Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Kama kawaida, naye kuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, au ukipenda unaweza ukaniita Rose wa Mikasa. Mkasa wetu wa leo unamhusu dada mmoja ambaye huyo dada anasema hakutegemea kama siku moja anaweza akagombana na shoga yake mpaka wakashindwa kusalimiana. Huyo dada anasema walikuwa ni marafiki sana au shoga yake, yaani walikuwa kama ndugu, walikuwa na maisha yao yanaendelea vizuri, anapokuwepo yeye na mwenzake yupo, iwe kwenye raha iwe kwenye shida, iwe kwake iwe kwa mwenzie. Lakini siku moja urafiki wao ulikufa dakika moja tu kwa kesi ambayo sio yake, ambayo shoga yake ile kesi ni kama alinunua, wenyewe watoto wa Uswahilini wanasema alinunua kesi. Kwa hiyo ikapelekea kugombana na huyo shoga yake. Kisa kinaanza siku moja, huyu dada ambaye anaitwa Moni hakwenda kazini, alibaki nyumbani, yani ni siku yake ya mapumziko, akiwa anafanya usafi wa hapa na pale. Alipomaliza kufanya usafi, anasema aliuegesha mlango kwa sababu alikuwa haendi mbali, alikuwa anaenda dukani kununua mahitaji na pale nyumbani kulikuwa na watu. Kwa hiyo hakuona haja ya kufunga mlango na ufunguo kwa sababu alikuwa anaenda tu dukani kununua mahitaji aje kupika. Anashangaa aliporudi akakuta pesa aliyokuwa akaiweka mezani hamna, alikuwa ameweka 20,000. Akakuta ile pesa pale nyumbani haipo. Alishangaa akaanza kutafuta, katafuta mle ndani hajaiona. Ikabidi awaulize wenzake nje, majirani wenzie, jamani, kuna mtu aliingia ndani kwangu? Kama mliona mtu kaingia ndani kwangu wakati nimeenda dukani. Wakasema hapana, hatujaona mtu akiingia ndani kwako. Kwani kuna tatizo gani? Akasema nilikuwa nimeweka hela yangu mezani, lakini sasa nashangaa nimerudi pesa yangu sijaiona. Wale majirani wakaanza kuvuta picha kwamba alikuwepo nani hapa, mbona hatujaona mtu akiingia? Lakini wakakumbuka, anasema kuna mtoto fulani wa jirani, wa nyumba ya jirani, jirani na yeye anapokaa huyo Moni alikuwepo hapa, lakini baada ya muda hatujamuona tena. Na ule mtoto ana hizo tabia za udokozi udokozi, au yeye ndo kaingia kachukua, manake alikuwepo ghafla hatujamuona. Na yule dada anasema na mimi mlango sikufunga na ufunguo, niliuegesha tu. Akasema basi itakuwa ndo huyo alikuona unavyoondoka, na hapa si tuko bize bize, hatujamuona akiingia wala kutoka, lakini atakuwa ndo huyo kachukua, hamna mtu mwingine yote aliyokuwepo hapa. Hebu twende kwanza kwa mamake tukaulize. Ikabidi wakatoka wakaenda mpaka kwa mamake huyo mvulana, wakaongea naye tu kistaarabu, wakasema samani, tunamuulizia mwanao kama yupo. Akasema mwanangu yupo, lakini kwa sasa hivi katoka, yupo tu mtaani. Akasema kuna tatizo, mimi nimeibiwa pesa yangu. Shilingi ngapi? 20,000. Akasema ilikuwaje? Ikabidi aelezee jinsi ilivyokuwa. Akasema hebu ngoja kwanza nimtafute. Yule mama kweli akamtafuta mtoto wake, akawatuma watoto wamtafute, akawaambia kamwambieni mama yenu anamuita. Kweli watoto wakaenda wakamtafuta, wakamwambia mamako anakuita, akarudi. Alivyorudi kwa mamake, mamake inabidi akamkalisha chini, akamwambia huyu mama kaja, anasema kaibiwa pesa yake nyumbani kwake, na wewe ulienda kwenye ile nyumba, naomba mwanangu useme kweli, kwa sababu huyu mama anataka kwenda polisi, pesa umechukua au hujachukua? Yule kijana baada ya kubanwa sana alikiri kweli pesa kachukua 20,000 na ameshaitumia 13,000, imebaki shilingi 7,000. Wakashangaa, hiyo 13,000 kwa dakika hii umeitumia nini? Hakusema katumia nini, lakini yule mama ilibidi aichukue ile shilingi 7,000 ambayo imebaki, na akamweleza yule mama, akamwambia mimi natafuta pesa kwa shida sana, alafu mwanao kaja akaniibia. Kumbuka mimi naishi peke yangu. Leo hii mtu anapokuja kuniibia pesa yangu ambayo nimetafuta kwa uchungu, naumia. Kwa hiyo ili mimi nisende polisi, naomba tu tukubaliane hapa, mimi ninachohitaji ni pesa yangu. Mtanilipaje mimi sijui, ila nachotaka pesa yangu. Yule mama akamwambia sawa, hamna shida, kutokana na ndio hivyo na mwenyewe kashakiri, sina jinsi, itabidi dada yangu nikulipe tu hii pesa.
Ila naomba univumilie, baada ya wiki moja nitakutafutia pesa yako nitakupa. Yule mama akasema sawa, hakuna shida, akaondoka. Na yule mama wa yule kijana ikabidi yule mwanaye amuondoshe pale mtaani. Yule Moni anasema alikaa wiki ya kwanza, akamfata, akamwambia vipi kuhusu pesa yangu? Akamwambia sijapata, nikipata nitakupa. Akaondoka. Anasema ikafika wiki ya pili akamfata tena, akamwambia sijapata, nikipata nitakupa. Wiki ya tatu akamfata, jibu akampa hilo hilo, sijapata, nikipata nitakupa. Sawa, akavumilia mpaka mwezi ukaisha. Anasema siku moja akiwa anatoka kazini kwake, akaamua kwanza kupita kwa huyo mama amuulize vipi kuhusu pesa yangu, naona kimya, siku zinazidi kwenda na mimi nina shida. Alipopita hakumkuta. Ikabidi atoke kwa huyo dada ambaye mwanae alimwibia pesa, aende kwa shoga yake sasa, na ndipo kisa kinapoanzia. Akaenda kwa shoga yake. Alipoenda kwa shoga yake ambaye ndo huyo ameshibana, alimkuta na ule mama wa yule kijana aliyeiba pesa yake, wakiwa wote wamekaa. Yule mama aliyoiba mtoto wake aliyomwibia pesa Moni alikuwa amekaa kwenye mlango wa huyo shoga yake Moni, na Moni alikuwa pembeni akiwa anafua. Akawasalimia, jamani, za hapa salama, vipi hali nzuri, za kazi salama. Akamwambia mama fulani, nimekuja nyumbani kwako sijakukuta, kumbe upo huku. Akamwambia nipo huku. Akamwambia sawa, lakini vipi kuhusu pesa yangu, mbona siku zinazidi kwenda? Na uliniahidi baada ya wiki moja, sasa hivi mwezi umeshaisha, naona kimya. Akamwambia mimi pesa sijapata, sinikwambia nikipata nitakupa, mbona unielewi? Yule shoga yake Moni akamwambia na wewe umezidi bwana, mtu ameshakwambia akipata pesa atakupa, kila siku unafanya kazi ya kumfatafata mwenzio, sasa hivi maisha magumu. Si amekwambia akipata hela atakupa, mbona unapenda kumsumbua sumbua? Akamwambia shogangu, naomba utulie, maisha yangu unayajua, na mimi pesa naitafuta kwa shida. Hivi kweli mtu anakuja anaingia ndani kwako anakuibia 20,000, ungekuwa ungefurahi? Tuseme tu ule ukweli, au mimi ninavyodai changu ndo naonekana mbaya? Kweli nimeamini useme wa kwamba ukitaka kuonekana mbaya dai chako. Sasa huyu mama nani namdai pesa yangu, na wakati mwanae kaniibia na mwanae kamkimbiza, kiustaarabu tu nimechukulia kwamba mimi mama na yeye mama na huyu mtoto wetu anilipe pesa yangu. Je, ningeenda polisi? Si ningeonekana pia mbaya? Pia huu ustaarabu tunaochukua pia mnaniona mbaya. Wewe shoga yangu unakosea. Kwa hiyo unataka kumtetea huyu asinipe pesa yangu? Hapo ndipo ugomvi ulipoanza, hapo ndipo walipoanza kurushiana maneno. Anasema haelewi hata ugomvi umeanzaje anzaje. Kosa yeye kudai pesa yake kwa ule dada wa jirani. Shoga yake akaanza kumshambulia kwa maneno, wakichangiana na yule mama yule kijana ambaye ameiba pesa yake. Wote wakaanza kumchangia kwa maneno. Wamemchangia kwa maneno, ikabidi naye aanze kujibishana nao. Maneno alipozidi wakaanza kumpiga. Anasema walimpiga, walimchangia wote wawili, walimng'ata kila sehemu, akawa sehemu zote anavuja damu, anakwambia kuanzia usoni, mikononi, mgongoni na mpaka kufikia hatua ya kumchania nguo. Alikuwa amevaa kijola, anasema kile kijola walikichana kabisa, nikabaki mtupu na nguo za ndani. Haikutosha kwa hivyo visa walivyonifanyia, ikabidi wawapigie sungusungu waje kumkamata kwamba yeye ni mhalifu, ameanza kufanya vurugu nyumbani kwa shoga yake. Anasema na yeye kwa hasira, baada ya kuona wamempiga sana, wamemuumiza, ndipo na yeye alipochukua fagio akaanza kupiga piga vitu mle ndani. Ni kweli anasema amefanya vile kutokana na hasira. Kwanza ni shoga yake, alafu pia kanunua ugomvi ambao sio wake. Wale sungusungu walivyokuja hawakutaka kumsikiliza yule mama. Walichomwambia, tunaomba utoke uende nyumbani kwako kwa sababu umekuja kufanya ugomvi kwenye nyumba ya mwenzio. Akasema naombeni nijieleze mnisikilize. Akasema hapana, wewe ni mkorofi, kwa sababu hata kama wewe unasema una haki, unamdai huyu mama, usingekuja kufanya vurugu ya kupigana humu ndani. Akawaambia jamani, naombeni mnisikilize na mimi nijitetee, kwa nini mnasikiliza upande mmoja? Anasema pale nilikosa sheria kutokana, ni kweli nilienda kwa shoga yangu na sikwenda kwa nia ya ubaya, nilienda kama kumsalimia, lakini kilichonikuta ni kwamba mimi niligeuziwa kesi, mimi nimekuwa mhalifu. Na kwa vile jinsi na wale sungusungu pia hawakujali kwamba mimi nimeumizwa kiasi gani, hawakujali kwamba mimi nimevuliwa nguo.
Anamuomba shoga yake, basi shoga yangu sawa, tumeshagombana yameisha, naomba unistiri hata kanga. Shoga yake alimjibu, siwezi nikakupa nguo yangu, toka ndani kwangu hivyo hivyo ukiwa uchi, tena ukichelewa naenda kuitia polisi. Yule dada anasema nilichukua lile dela langu ambalo wamelichana nikalivaa nikatoka huku nikiwa uchi, kutokana dela wamelichana chana. Ametoka hapo anahitaji aende hospitali akatibiwe, huku anaambiwa kwamba unahitajika kituo cha polisi kwa kufanya vurugu nyumbani kwangu. Anasema mimi ambaye nimeumizwa na mimi ambaye ninatakiwa kwenda hospitali kutibiwa nikachukue PF3, mimi nakuja tena kupewa karatasi kwamba naitwa kituo cha polisi. Aliyenipeleka kule ni shoga yangu ambaye alikuwa ni kama ndugu yangu, langu lake lake langu. Kwa kweli yule dada alienda na majeraha yake mpaka polisi, maana alikuwa anataka aende polisi kuchukua PF3 kwa ajili ya matibabu, lakini akakutana nao wanampa karatasi kwamba anahitajika kituo cha polisi, ambacho kituo cha polisi na yeye ndo alikuwa anataka kwenda hicho hicho. Alienda kufika kule akasomewa kesi yake, akaambiwa kwamba anatakiwa kulipa. Akasema sawa, mimi leo hii mnanihukumu kutokana mimi nilienda kweli kwa shoga yangu na ugomvi ndio umetokea kwake, lakini ugomvi ulikuwa sio wake, mimi nilikuwa namdai huyu rafiki yake, lakini wamenigeuzia kesi na mimi niangalieni jinsi nilivyoumia. Maskari wakamwambia sawa, umeumia na wewe ndio umepigwa, lakini wenzako wamekuwa wajanja, wamekuwahi, kwa hiyo unatakiwa umlipe. Ulipe hivyo vitu ambavyo vimeharibika humo ndani, vimevunjika vunjika. Kwa hiyo unatakiwa uandikishe kila baada ya muda utalipa kiasi gani. Akasema mimi uwezo wangu ni mdogo, na yeye anajua uwezo wa kusema kila mwezi nilete 30,000 sitoweza, labda kila mwezi niwe naleta 20,000. Wakaandikishana pale, akasema sawa. Ukumbuke na yeye alikuwa anatoka kazini, anasema alikuwa anatoka kazini, alikuwa kabeba mboga, alikuwa kabeba na nyanya, yani na viungo. Alikuwa na 40,000 kwenye mfuko wake. Alipofika kwa shoga yake alikuwa na hivyo vitu vyote mkononi. Ugomvi ulivyoanza, wale waliiba ile 40,000, wakagawana 20,000 20. Na yule dada wa yule mtoto ambaye alimuibia pesa Moni, baada ya kutoka akiwa wameshampiga anachuruzika damu, akamuita akamwambia njoo chukue pesa yako, ambayo ile 13,000 aliyokuwa anaidai yule Moni. Akijiangalia na yeye kashapoteza 40,000, akamwambia nimepoteza pesa yangu, akamwambia utajijua mwenyewe. Kumbe ile 40,000 wamegawana 20 20, alafu yule bila kuona haya muda huo huo akamwambia chukua 13,000 yako unao nidai, tumemalizana. Na wewe unatakiwa ulipe vitu vya mwenzio. Kwa kweli walimfanyia ni roho mbaya, wakamfanyia na ukatili. Lakini anasema mimi niliyetoa pesa yangu mfukoni nikaenda kutibiwa majeraha, wao ndo wamenipiga wameniumiza, siwezi nikalipa hilo deni kabisa, siwezi nikalipa hilo deni. Tutapelekana polisi, najua mdaiwa hafungwi, lakini yeye kanionea, alafu yeye kaenda kunibadilishia kesi, na mimi ndo nilikuwa rafiki yake kama ndugu. Leo hii kaja kununua ugomvi wa mtu ambaye hata amuhusu, alafu ananihitaji mimi nimdai. Kwa kweli kwa hilo atanisamehe, kutokana wameniumiza, nimetoa pesa yangu mfukoni, nilikuwa na 40,000 yangu pia wameniibia, yani wamenifanyia ukatili, alafu wanakuja wananibadilishia kesi. Hicho kitendo anasema hatakuja kukisahau na pia hajakipenda. Ndio hapo anaposema jamani, ameamini ushoga ukizidi sana matokeo yake unakuja kuwa uadui, kutokana na yeye amemkuta. Mpaka sasa hivi hataki kusikia masuala ya ushoga. Anachoona sasa hivi ni bora za saizi salama imeisha, ila kumpata mtu amfanye kama ndo ndugu yake, amfanye shoga yake, wameshibana lake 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 la mwenzie. Sasa hivi hicho kipengele hakiwezi, kutokana yameshamkuta kwa rafiki yake aliyomgeukia dakika moja tu kwa ugomvi ambao sio wake. Anaonya hata watu wengine, sawa tuwe na marafiki, lakini sio urafiki mpaka wa kutoleana mambo ya ndani. Kutokana hivyo walivyogombana, kila mtu alitoa siri za mwenzie. Huyu alitoa siri zake na huyu alitoa siri zake, mambo yote yakawa hadharani. Na matukio mengine ambayo walikuwa wanayafanya yote wametoleana nje. Kwa hiyo anasema tuangalie pia kipi unachomshirikisha mwenzio kumwambia. Unachoona hiki hawezi kukibeba, ni bora unyamaze nacho ukawa siri yako mwenyewe. Sio kila shida, kila tatizo unamshirikisha mwenzio. Matokeo yake siku mkija kugombana, mnatoleana siri zenu. Jamani, hiki kisa chetu cha leo kinaishia hapa. Tujifunze kupitia mkasa uliomkuta Moni na shoga yake.
Mpaka hataki tena kusikia habari za ushoga. Kwa leo tunaishia hapo mpaka kipindi kingine muda kama huu. Mtangazaji wako ni mimi yule yule Rose Mabula wa Sheikh Katoto TV. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia. Kwa elimu.